Facebook tunafahamika kama @KUTV Kenya. Naam, tukianza taarifa zetu ni kwamba maiti ya kijana mmoja wa idara ya huduma ya kaunti ilifukuliwa na kuzikwa tena. Vijana wenzake waliofanya haya walimvalisha mavazi ya kazi na kumzika usiku eneo la Butere, Kakamega, huku wazee wakifanyia tambiko vijana kufuatia kile wanachotaja kuwa ni laana.
Wakazi wa kijiji cha Iburinda Ituti, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, walipigwa na butwaa baada ya vijana wa idara ya huduma kaunti hiyo kufukua mwili ya mwenda zao aliyekuwa amezikwa kwa kile walichokidai kuwa mwenda zake hakufariki kifo cha kawaida. Kulingana na nduguye mwenda zake, Martin Shikuku mwenye umri wa miaka 31 alifariki baada ya kuanguka kwenye mto Eburinda Agosti 7 mwaka huu, na waliamua kumzika usiku kulingana na mila na desturi ya jamii hiyo. Mjomba wake mwenda zake amesema kuwa lengo la kumzika marehemu usiku lilikuwa ili kuzuia maafa zaidi kutokea katika familia hii, huku akishangazwa na hatua walioichukua vijana hao.
Mimi nimeona vijana kutoka county government na wakakuja, and they are marching there in a group well dressed, na wakaenda mpaka kwa kaburi, wakaendelea na kazi yao. Kwa hivyo hatujajua ni nini imetendeka, na kama ukweli ni kwamba sisi tunajua mwili huwa unatolewa kama kumekuwa na court order kutoka kotini, lazima kuwe na malalamishi, mtu aseme apinge ya kwamba mwili haitazikwa kwa ajili ya jambo fulani ama fulani.
Kisa hiki kimekashifiwa vikali na naibu wa chifu wa eneo hilo Daniel Namai, ambaye amesema kuwa wahusika hawakuwa na agizo la mahakama kuwaruhusu kufukua mwili huo.
Kwa hivyo hapa hakuna ule mtu anaweza laumu, huwezi laumu Wachomba, because nao Wachomba pia wafanye kazi yao, nao kama familia pia nao wafanye kazi yao. Mambo kama ikifanyika hivyo, Wachomba lazima wapate ng'ombe waende watumie, manake wafanya kazi yao.
Hata hivyo, baada ya kufukua mwili huo na kumvua magwada yao, ibada ya kumzika mwenda zake iliendelea kama kawaida, huku ikiwalazimu wazee wa eneo hilo kufanya kikao cha dharura na kuwafanyia tambiko vijana waliofukua mwili huo.